Amina. Iliyomo humu usifikiri pengine ni nini, ni sabuni. Na ndio nataka uelewe, ni sabuni. Tena unaielewa tu ni ndogo hii. Huwa ni kama ya 500, si ndio? Humu tu nilikuwa nimeibebea humu. Hii sabuni hii nataka nimpe huyu mpendwa. Wangapi wanasema amina? Amen. Sio kwamba nimeinunua hii, huwa nilikuwa naongea mwenyewe. Nilikuwa hapa hivi, unajua mimi ninapoendelea hivi huwa nasikiliza. Huwa naendelea kuwepo ila ninasikiliza. Sasa uliona nilitoka hivi. Nikiwepo hivi nakuwa nasikiliza. Naweza nikasikia chochote wakati wowote. Haleluya. Amen. Ni kongamano la kuzaliwa mara ya ngapi? Hiki kisopo hiki. Sina maana ya kwamba kwa sababu ni cheusi useme ni uchawi. Inaitwa family. Bwana asifiwe. Amen. Wenyeji wanatufahamu na nilitununua pale mjini pale. Kwa hiyo nataka nimpatie huyu mpendwa ikasababishe mabadiliko kwenye maisha yake. Unaweza ukaunganisha imani yako kwenye jambo hili na pengine unafikiria ungelikuwa wewe. Kwa nini isiwe mimi? Na mimi ndo najiuliza hivyo hivyo. Kwa nini usiwe wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini usiwe wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaniletee maji hapo na umekaa kama unataka kusinzia hapo. Namna gani? Na wewe kuna sehemu yako, kuna engo yako ya kwako. Haleluya. Luka sura ya 9 mstari wa 43. Ujiandae. Soma hapo. Kwa afanye maandalizi ya jambo hilo. Hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda leo. Tuko hapa kuona ukuu wa Mungu na kwenda nao. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Wakiuona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo leo utauona ukuu wa Mungu. Na ukaone sana kwa jina la Yesu. Njoo. Usishikilie maji, kwani nilikwambia uweke hapo. Wakiona nini? Ukuu wa Mungu. Hayaweka sasa, sije ukachoka. Maana ulikuwa na kwenye maji. Wote wakashangaa. Bwana akafanye mambo ya kushangaza mbele yako. Na tutaona hapa pia ukuu wa Mungu. Alikuwa akimimina maji katika nini? Mara moja moja hivi unapata neema. Soma tena. Wote wakashangaa. Ukuu wa Mungu huwa unaonekana.